Safari iliyokuwa imekusudiwa kuwapa wanafunzi elimu ya vitendo iliishia kuwa moja ya majanga makubwa zaidi kuwahi kutokea katika usafiri wa shule nchini Uganda. Basi la King David Junior School kutoka Kampala lilikuwa likirejea kutoka Sipi Falls wilayani Kapchorwa Alhamisi usiku lilipopoteza mwelekeo kutoka nje ya barabara, kugonga jiwe kubwa na kupinduka katika kijiji cha Chekwatit. Uchunguzi wa awali wa polisi unaonyesha dereva alipoteza udhibiti wa basi kabla ya ajali hiyo kutokea. Polisi walithibitisha vifo vya wanafunzi 20 na mtu mmoja mzima, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Kapchorwa, Mbale na vituo vingine vya afya. Hata hivyo, baadaye idadi ya waliofariki iliongezeka hadi watu 24 baada ya wanafunzi watatu kufariki wakiwa hospitalini. Miongoni mwa waliofariki ni mwanzilishi na mkuu wa King David Junior School, Tadeo Sekade, aliyekuwa ameandamana na wanafunzi katika ziara hiyo ya kielimu. Serikali imesema zaidi ya watoto 20 waliokuwa wamejeruhiwa wanaendelea kupata matibabu, huku baadhi yao wakiwa katika hali mahututi. Kutokana na mkasa huo, Waziri wa Elimu wa Uganda John Muyingo ametangaza kusitishwa mara moja kwa safari zote za shule na ziara za kielimu nchini humo hadi pale uchunguzi utakapokamilika na hatua mpya za usalama kuwekwa. Hatua hiyo imekuja kufuatia wito wa wananchi waliotaka serikali kuboresha usalama wa usafiri wa wanafunzi. Uchunguzi unapoendelea, familia nyingi zinaendelea kusubiri taarifa kuhusu wapendwa wao, huku taifa la Uganda likiomboleza watoto waliopoteza maisha katika ajali ambayo imeibua upya mjadala kuhusu usalama wa mabasi ya shule na hali ya barabara nchini humo. Nikiripotia External Media, mimi ni Glenishas Kubasu.